King of all the earth, we bow before your throne. Awesome wonder, yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwakaribisha nyote katika siku hii ya Pasaka. Majina yangu ni Reverend Kenda, Free Area Local Church Assembly, Full Gospel Churches of Kenya. Na wakaribisha nyote matawi yetu ya Teachers, Workers, Kiamunyeki, na pia watazamaji wetu na wasikilizaji walio sehemu mbalimbali katika taifa letu na hata nje ya taifa letu. Karibuni sana na Mungu awabariki mnapotutazama na kusikiza ujumbe wa Pasaka hii. Nataka niweze kushiriki nasi ujumbe ambao nautoa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 12, nasoma mstari wa 20 hadi mstari wa 25. Na kichwa cha ujumbe siku ya leo, nataka kuongea kuhusu uhai kupitia mauti, Life Through Death, uhai kupitia mauti. Nasoma maandiko katika Yohana 12 mstari wa 20 hadi 25. Palikuwa na Wayunani kadhaa wa kadhaa miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Nataka nishiriki ujumbe kutoka kwa maandiko hayo, na nimekuandaa na kukuambia ujumbe wetu katika Pasaka ya leo ni uhai kupitia mauti. Na maandiko ambayo tumeyasoma, tunakutana na Yesu Kristo katika sikukuu ya Wayahudi ya Pasaka. Najua ya kwamba ni sikukuu ambayo ilichukua siku kadhaa, it was a celebration ambayo ilichukua siku kadhaa, na ilikuwa ni wakati wa Waisraeli kukumbuka ukombozi wao kutoka utumwa katika nchi ya Misri. Na katika sikukuu hii walihudhuria Wayahudi wengi na wale mataifa waliokuwa wamekubali kufuata dini ya Kiyahudi. Na kwa hivyo unaelewa ya kwamba katika sikukuu hii ndipo tunaona Wayunani kadhaa wakiomba waweze kumuona Yesu. Na katika maneno hayo ndio tunakuta Yesu sasa akiongea kuhusu mauti yake. Of course alikuwa amefuatwa na umati mkubwa. Unajua ni baada ya kufufuka kwa Lazaro katika 11, Yohana 11, na umati mkubwa umeingia na yeye Yerusalemu. Unajua ya kwamba ameshangiliwa na kuimbiwa katika hiyo Yohana 12, ukisoma mstari wa 12 na 13, ameimbiwa hosana akiingia katika mji. Na sasa Wayunani hawa wakawa wanataka kumuona Yesu, na wale wanafunzi waliombwa wapeane nafasi ama waongee na Yesu aweze kuonana na Wayunani hawa. Na Yesu anaongea maneno hayo ambayo nataka kuyaleta kwako siku ya leo. Sasa Yesu anaongea kuhusu mauti yake, mauti ambayo yataleta utukufu Ama yataleta glorification. Na ningependa uelewe ya kwamba mauti ya Yesu tunayosherehekea Ijumaa ya leo siyo mauti ya kawaida. It is not an ordinary death. Kumetokea mauti mengi dunia hii na viongozi wengi wameaga dunia hii, lakini nakiri na kutangaza hivi, mauti ya Yesu siyo ya kawaida, kwa sababu mauti haya yalituletea sisi uhai, uzima wa milele katika jina la Yesu. Kwa hivyo Yesu, namba moja, alijua vizuri sana ya kwamba atakufa. It was not an accident. Yeye hakufa kama jambo ambalo hakulijua. Na ndiyo maana katika mstari wa 23 Yesu aliongea maneno hayo akasema vizuri, saa imefika mwana wa Adamu aweze kutukuzwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani unaweza jiuliza, yawezekanaje mwanadamu atukuzwe kwa mauti? Na unaelewa vizuri mauti ya Yesu hayakuwa yale ya kawaida ya kwamba mwanadamu anapumzika tu, analala, haamki. Lakini mauti ya Yesu yalikuwa kwa mateso mengi, ya kwamba alipitia katika kesi, katika makoti ya Kiyahudi, katika makoti ya Kirumi ya serikali, na baadaye ikaamuliwa ya kwamba atauawa kwa capital punishment, kwa kifo cha msalaba, kifo cha uchungu, kifo cha huzuni. Na yeye Yesu alijua haya, na anasema vizuri ya kwamba saa imefika ili mwana wa Adamu aweze kutukuzwa. Haleluya! Kwa hivyo Yesu namba moja, yeye alijua ya kwamba atakufa. Jambo la pili, Yesu alijua, jina la Bwana lipewe sifa, ya kwamba mauti haya yatamtukuza na yatatukuza Mungu Baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ilikuwa hivi ya kwamba katika waliopanga mauti haya walikuwa wanatumia mauti haya kama chombo cha kumwangamiza. Walikuwa wanatumia mauti haya kama njia ya kummaliza, lakini hawakufahamu na hawakujua ya kwamba mauti haya ilikuwa ni njia iliyopangwa na Mungu ili ufalme wa Bwana uweze kutukuka na uweze kuinuka zaidi katika jina la Yesu. Actually, unapatana na Mtume Paulo akiwaambia Wagalatia katika Wagalatia moja, Wagalatia wa kwanza 2 mstari wa 8 ya kwamba kama wafalme na watawala wa ulimwengu huu wangelijua hawangemsulubisha yeye Yesu. Lakini ainuliwe Bwana ya kwamba mauti haya ambayo yalikuwa yafanyike maangamizi, Mungu aliyageuza yakafanyika utukufu katika jina la Yesu. Na unajua msikilizaji na mtazamaji wangu, hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi hata siku ya leo, ya kwamba sisi ambao ni mbegu ya Yesu na Yesu yuko ndani yetu, kuna mambo mengi ya adui anaweza kuwa ametupangia kama kukuisha kwetu, lakini ashukuriwe Bwana, maovu hayo na ubaya huo unageuka na unaletea Bwana Mungu utukufu katika jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 24, Yesu akasema hivi, mbegu isipokufa mchangani ili iweze kufa kwanza, baadaye ilete mazao mengi. Praise the name of the Lord. Yesu alikuwa anaongea kuhusu mauti yake katika maandiko hayo, na alitoa mfano wa mbegu. Ndani ya mbegu there is a great potential. Pana nguvu nyingi sana ndani ya mbegu, pana uweza mwingi sana ndani ya mbegu. Lakini ile mbegu ikikaa mahali tunanunua mbegu kwa mashelf, kwa store imewekwa, haitoi kile kilicho ndani. Lakini mbegu hii ikitolewa kwenye store iweze kuwekwa kwenye udongo, baadaye ife, baadaye iweze kumea, inaongezeka na kuleta mazao mengi. Pana uhai katika mbegu, lakini uhai huu unatokea kupitia mauti. Pana uhai katika Kristo Yesu, Na ndiyo sasa sisi tumepatikana, wewe umepatikana, mimi nimepatikana. Lakini ili uhai huu, ili uzima huu uweze kupatikana, iligharimu mauti ya msalaba, ili sisi na kanisa la Bwana liweze kuwepo katika jina la Yesu. Na Yesu Kristo mwenyewe alikufa kupitia msalaba, alizikwa kaburini. Na nilikuwa natazama na kuangalia ni umuhimu mgani umepatikana katika mauti haya. Namba moja, katika mauti haya sisi tumepokea msamaha wa dhambi, kwa sababu mauti haya yalifanyika dhabihu ambalo liliweza kulipa gharama na deni yote ya dhambi ya mwanadamu. Unajua wanadamu wanasumbuka na dhambi dunia hii, na niwahakikishie na niwaambie hivi, hakuna dawa ya dhambi ila msalaba wa Yesu. Hakuna dawa nyingine ambayo yaweza kumtoa mwanadamu katika dhambi na imuingishe katika msamaha, itoe mwanadamu katika hukumu, imuingishe katika uzima. Msalaba peke yake umefanyika dawa, umefanyika suluhisho la dhambi za mwanadamu katika dunia yote, katika jina la Yesu. Jambo la pili, mauti haya ama msalaba umeruhusu Roho Mtakatifu awachiliwe. Yesu alisema hivi katika Yohana 7 ukianzia mstari wa 38, 37, 38, maandiko yanasema hivi ya kwamba Yesu akawa katika sherehe hii ya Pasaka, siku ya mwisho, sio ya Pasaka hiyo, ilikuwa ni sherehe ya the Feast of Booths, ilikuwa ni sherehe nyingine ya Wayahudi. Akasema aliye na kiu aje kwangu anywe. Na akasema hivi, kutoka ndani ya tumbo zao kutachipuka visima vya maji yaliyo hai. Mstari wa 38 maandiko yanasema hivi ya kwamba aliongea kuhusu Roho. Praise the name of the Lord. Aliongea kuhusu Roho ambaye hakuwa amepeanwa kwa sababu Yesu hakuwa ametukuzwa. Kumaanisha hivi, Yesu alipotukuzwa na msalaba, Yesu alipotukuzwa na mauti, kibali kilipeanwa ya kwamba mimi na wewe tunaweza pewa nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mauti ya Yesu yameachilia Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya watu wa Mungu. Kwa hivyo wewe na mimi tunaweza pewa uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ushirika wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Jambo la tatu, kupitia mauti haya sisi tumepewa tumaini, hatutaangamia katika makaburi. Vile Yesu alivyokufa, alishughulikia mauti, akatupatia sisi uzima. Na ndiposa Paulo ana ujasiri wa kuongea katika Wakorintho wa kwanza 15 na anaongea mstari wa 55, uko wapi ushindi wako ewe mauti? Ziko wapi nguvu zako ewe kifo? Kwa sababu Yesu alikufa, sisi hatutakufa milele, tutalala, na siku ya Bwana itakapofika, wote walio ndani ya Kristo Yesu tutaamuka, tutapewa miili mingine. Tumeshinda mauti kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani. Mauti, uzima huu ama uzima tulio nao umezaliwa na mauti yake. Life through his death, ya kwamba sisi tutaishi kwa sababu yeye alikufa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo hata kifo ambacho kinafanya tulie, hata mauti ambaye yanafanya tuhuzunike, ambaye yanaogopwa sana, ninakuambia hivi mpendwa, katika Pasaka hii tuwe na tumaini, kwa sababu tujapoishi miaka mingi duniani na baadaye mauti ya mwili yatatupata, ahimidiwe Bwana, kwa sababu Yesu alikufa na kisha akafufuka. Tumeshinda mauti katika jina la Yesu. Jambo lingine ambalo tumelipata kwa sababu ya mauti haya, tumeshinda nguvu za giza. Maandiko yanasema katika Wakolosai 2 mstari wa 14 15 hapo, ya kwamba kupitia msalaba Yesu alinyakua silaha zote kutoka kwa principalities, ngome, nguvu za giza, Uweza wa shetani kupitia msalaba. Maandiko ya Kiingereza yanasema he disarmed the powers, he disarmed the principalities. Alinyang'anyana silaha, nguvu na uweza kwa shetani na ufalme wake kwa sababu ya msalaba. Praise the name of the Lord. Hakuna nguvu ipitayo msalaba. Wanadamu wanasumbuka na nguvu za giza, wengine wamekuwa mateka wa nguvu za giza, wengine wanafinyiliwa na nguvu za giza. Tuna kila sababu ya kusherehekea msalaba, tuna kila sababu ya kusherehekea mauti haya, kwa sababu kupitia mauti, kifo cha shetani kutukandamiza, uweza wa mapepo ulinyakuliwa ukachukuliwa, na sasa tuna mamlaka. Shetani hana nguvu na hana uwezo. Kanisa ndilo lina nguvu na lina uwezo. Mapepo hayana nguvu, hayana uwezo. Jehova na sisi tuliomwamini, we are calling the shots in the mighty name of Jesus. The authority is not in the hands of the devil. The authority is in the hands of the church. Mamlaka hayana katika mikono ya mapepo na shetani. Mamlaka yako mikononi mwetu. Nataka kuwaambia hivi mnaonisikiza, tusilale. Authority and power is in our hands kwa sababu ya msalaba. Tusikate tamaa. Yaweza kuwa tumefungiwa majengo, lakini niwaambie hivi, the immeasurable power, nguvu ambazo hazizuiriki zilizoongewa na Paulo katika Waefeso 1:19 ya kwamba nguvu ambazo ziko ndani ya Wakristo hazizuiriki kwa sababu ya msalaba. Wacha hizi nguvu ziinuke tena, wacha ziangushe principalities and powers katika jina la Yesu. Tunaweza leta chini mamlaka ya giza, tunaweza leta chini hata mamlaka ya magonjwa, hata pepo ya korona. Tunastahili kusimama hata tukiwa manyumbani, hata kama hatuhudhurii ibada, lakini wacha nguvu hizi zifanye kazi katika jina la Yesu. Msalaba umetupa nguvu, umedisarm, umetoa nguvu na uweza. Msalaba umetoa mamlaka yote. Msalaba umetoa silaha kutoka mikononi mwa Ibilisi na ukaleta hizo silaha mikononi mwa waumini katika jina la Yesu. Nimalizie na kusema hivi, msalaba umetupa uhai, ama mauti haya yametupa uhai kwa sababu tumerejeshwa kwa ushirika na Mungu. Maandiko katika Warumi 5 mstari wa 10 hadi 11, the Bible says ya kwamba we have been reconciled back, tumerejeshwa kwa uhusiano na ushirika na Mungu wetu. Na wacheni niwaambie mnaonisikiza na kunitazama, maisha yote yasiyo na Mungu yamekufa. Every life that is without God is dead. Unaona pale mwanzo katika shamba la Edeni, Mungu aliambia Adamu na Hawa, kama mtakataa kunitii na mkule kutoka kwa ule mti, alisema hakika mtakufa, surely you will die. Naye shetani akaleta ujanja na hila, na inawezekana kweli, na that is what happened. Baada ya Adamu na Hawa kukula katika ule mti, hawakufa the physical death, hawakufa miili hii, lakini mioyo yao iliondolewa katika ushirika, katika uhusiano na Bwana. Ashukuriwe Adamu wa pili, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Adamu wa kwanza akatutoa katika ushirika na Mungu. Adamu wa pili, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ameturejesha katika ushirika na Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Anikwambie hivi mpendwa, ushirika wetu na Mungu ni wa milele na milele. Tunaweza patwa na mauti ya mwili, lakini tukakae na Mungu. Tunaweza kuwa na shida za kidunia hii, labda matatizo ni mengi kwako, lakini nikwambie kuna kitu hakitaondolewa kwako, ushirika wako na Mungu wa mbinguni. Matatizo hayatauondoa, magonjwa hayatauondoa, wanadamu hawatauondoa. Wakupende wasikupende, Mungu ako na wewe kila wakati, kila saa, kila mahali unapoenda. Ukienda nyumbani una Mungu, ukilala una Mungu, ukiamka una Mungu, ukienda kwa shughuli zako una Mungu. Unajua baraka hii imetoka wapi? Kwa sababu Yesu Alikufa na akafufuka katika jina la Yesu. Bwana akubariki sana. Najua ya kwamba umepokea ujumbe wa Pasaka ya leo. Wacha tuombe pamoja. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji wa ujumbe wa siku ya leo. Nakushukuru Mungu wa rehema kwa sababu ni ndani yako umetupa uhai kupitia Kristo Yesu. Alikufa ili sisi tupate uhai. Tunapokea baraka hii katika msimu huu. Ninanena kila mahali ambapo pana kifo, kila mahali ambapo hapana uhai na uzima, kwa sababu ya Kristo Yesu papokee uzima tena. Kazi ya mikono yako ipokee uzima, afya yako ipokee uhai na uzima, roho yako ipokee uzima na uhai. Na ni katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Mungu awabariki sana.